Odi. Sasa sio hapa. Unajua yupo hapa. Odi. Yewe. Odi. Wenyewe.
Joka.
Ndugu yangu yo. Ah, wewe, asante Mungu. Asante Mungu.
Vipi kaka?
Jamani. Safi.
Kwema?
Kwema.
Za siku?
Ah, salama ndugu yangu.
Ah, naona ukapambana sasa ukasema naingia mjini.
Eh, nakuja mjini. Yaani bwana cha kushukuru Mungu.
Eh.
Ah, siamini kabisa kama nimekuona.
Ah, mjini lazima kuonana. Mjini milima tunaikutani, binadamu tunakutana.
Ah, yani Ah, ndugu yangu bwana.
Aisee, muda mrefu ndugu yangu, muda mrefu kweli kweli. Hivi umekuja mwenyewe kabisa kutoka shamba?
Eh. Mimi nimekuja mwenyewe.
Eh.
Eh, nimekuja mwenyewe kwa akili yangu na miguu yangu na basi la watu.
Eh.
Nimelipa tu hela nimekuja nalo huko mjini.
Ukasema unaenda mjini.
Naenda kwa ndugu yangu Nanga. Ila bwana ndugu yangu.
Ah, kumbe ulisema unakuja hapa.
Eh?
Aisee. Ah, hongera sana ndugu yangu, kitambo sana.
Eh. Na yani cha kushukuru Mungu, yani nashukuru Mungu ndugu yangu.
Eh bwana eh. Eh.
Nimegonga nyumba karibia 90. Hii ya 91.
Kwani yaani kuna mtu kakuelekeza kabisa labda Nanga anapatikana sehemu fulani fulani fulani.
Ah, yani nani wakati maelekezo alinipa mama.
Eh.
E, mama alinipa maelekezo kwa sababu nyinyi si mlikuwa mnaongea.
Ndio.
E, kwa hiyo akanielekeza ukifika sehemu fulani hakikisha unamuulizia namba yako ikawa ipatikane.
Eh. Ah, kuna muda unazima simu. Unajua mjini madeni. Mjini madeni, mjini pagumu.
Ah.
Mjini ukiwa una ramani hivi unafeli.
Ah.
Mjini sio sehemu tu ile unaweza ukaja tu bila taarifa sijui nini. Ah, mjini uishi hivyo.
Ah.
Ah, kina Jei vipi lakini?
Ah, je yupo, anawinda ndege huyo.
Eh. Ah, tembea na watoto wangapi sasa?
Anaenda. Je, sasa hivi ana watoto 7.
Najua hilo, najua hilo.
Watoto 7. Mimi nimeacha watatu.
Eh.
Eh.
Eh, wewe watatu.
Eh, mimi nimeacha watatu kule kijijini.
Kule kule. Wadume waacha sasa.
Ah, nimeacha kule kwa sababu ujue bwana mjini kuna raha yake na hapo.
Eh. Eh.
Eh, mjini kuna raha yake. Sasa wakati nipo na mama pale tunaongea, yaani swala kubwa wewe ukupatikana.
Eh. Ah, muongo alikwambia mjini kuna raha, muongo.
Lakini eh?
Ah, we muongo huyo. Akwambia mjini kuna raha, mjini kuna jua. Mjini kuna jua kweli kweli. Ah, mjini pagumu kaka. Mjini. Hujamsikia Juma Mpogo? Usije mjini kaka. Ile nyimbo imeimbwa ile. Ah, we mjini, mjini pazito.
Je, nani?
Mjini pazito. Na mikaa kule bado anaendelea kuchoma vile vile je.
Eh, mikaa anachoma sasa atafanya shughuli gani? Shughuli ndio hiyo.
Alafu wewe ngoja ngoja ngoja. Kuna ile kesi alikuwa nayo ile ya shuleni pale, alimtia mimba ule mtoto wa mwalimu mkuu pale shule ile. Ile kesi iliendaje? Unajua niliona tu kwamba bwana je, yeye kamtia mimba mwanafunzi, je anatafutwa, je kaondoka kijijini. Dakika mwisho nasikia yuko maisha yake yanaendelea na analima.
Ah, bwana yule pale wazazi wake walikuja nyumbani.
Eh.
Walipokuja nyumbani wakasema tunaweza tukaikamata hii familia yote mkaenda ndani.
Ndio.
Eh, mama alilia sana, alilia sana.
Ah.
Yaani alilia vibaya mno, kabidi amwombe msamaha pale, wakamwombaomba msamaha, ndio yule mama akakubali kwa sababu ni mwanamke mwenzie.
Eh.
Umeona, ndo akakubali akasema basi sawa, wewe kwa kuwa mwanao amekimbia basi mwambie arudi aje kulea hii mimba. Si ndio amezaa naye watoto watatu, watoto wanne hao suka apata wapi?
Ah. Ndio.
Eh, watoto wanne.
Hapo sawa, hapo sawa nakuelewa. Hata hivyo umetumika busara.
Je, naye mtundu mtundu sana.
Mimi nakumbuka kuna siku nimeenda Kisutu.
Ndio nikakutana na mwenyekiti ameleta kuku pale.
Ah.
Kisutu pale machinjoni ndo nimekutana na mwenyekiti. Sasa nikawa nazungumza na mwenyekiti pale, mwenyekiti tu akanipa taarifa hizo zote. Zote zote zote. Na bahati mbaya naye namba yake nimepoteza. Unajua mjini tukiwa watu wasiliani namba tunafuta.
Ah. Ah, huwa mnafuta.
Mjini yani kama una namba tu imekaa karibu ni miezi miwili mitatu, mtu aje kukusalimia chochote, aje kuongea nawe chochote, namba huwa nafuta.
Ndio maana hata nasiaga mjini hata kioo mwa mnafutafuta kioo mnafuta. Sijui kinakuwa. Bwana, mimi ndugu yangu, lengo langu kubwa kutoka shamba na kuja mjini.
Ndio. Ndio.
Mimi nimetoka shamba kuja mjini kufanya mapumziko ambayo ataniendesha kidogo kimaisha na kujua kijijini narudi vipi. Yani hapa ndugu yangu mimi ndo nimekuja na nimefika.
Yaani unajua kitu kilichonifurahisha.
Yani tukae hata ndani basi hapa.
Kitu kilichonifurahisha, umesikia?
Eh?
Kitu kilichonifurahisha mimi kuhusiana na mapumziko, mapumziko anafanyaga mama mjamzito.
Kweli?
Mapumziko anakuaga na mama mjamzito inaitwa bed rest.
Bed rest.
Ile ndo anakuaga na mapumziko. Mwanaume anapumzika akifa. Mwanaume muda wote anachakalika, muda wote anachakalika, akili yake inafanya kazi. Kuna muda unaweza kuwa unakunywa bia. Wewe unakunywa bia?
Amna hizi bia ndo nini? Mi bia si.
Yaani unakunywa pombe, unakunywa pombe.
Ah, pombe. Pombe mi toka umeniacha na kunywa kunywa wale mataputapu ndo hayo hayo nakunywa, ila bia mi sijui kiukweli.
Ah.
Eh.
Basi unaweza ukawa unakunywa hayo hayo mataputapu, lakini akili yako inawaza mkaa, akili yako inawaza kilimo, yaani mwanaume anapumzika akifa, akifa tu ndo anapumzika.
Ah ah. Yaani umeona ndugu yangu, mimi swala la kuja huku sitowaza tena ya nyumbani.
Ndio.
Eti sijui nikae nawaza mkaa, je, amechoma au hajachoma. Nikae namwaza sijui mama ameenda shamba au hajaenda shamba.
Ndio.
Yaani nimekuja kukaa mjini, nahitaji akili mpya.
Inategemea sasa hiyo akili mpya unaipatia wapi? Akili mpya inategemea unaipatia wapi, kwa sababu nikuelekeze kitu.
Hebu kwanza ndugu yangu, hebu mimi nimechoka ndugu yangu, hebu nifungulie kwanza.
Nini? Hiyo nimebana juu hapa.
Eh?
Hiyo nimebana juu hapa, nafungua hata sijajua iko wapi. Nimebania juu. Hii nimebania juu kabisa hapa.
Basi tukae hapo ndani tupumzike, maana ndugu yako nimekuletea nani?
Wapi? Kupumzika? Nini?
Nini ile unapendaga ile, sijui nimetupa maskini.
Nini?
Eh?
Nini?
Ile una kitu nani? Kwa nimeibiwa. Haki ya Mungu.
Ah, umesikia? Ah ah.
Nimeibiwa. Eh?
Nini, tulia tu, tulia tu. Hiyo unarudi nayo hiyo.
Haki ya Mungu ni eh?
Hiyo unarudi nayo, achana nayo.
Ah, nimeibiwa ndugu yangu.
Hiyo unarudi nayo hiyo, hiyo unarudi nayo. Mjini bwana hapa Kevo, mjini hapa. Joka. Hapa mjini, ukweli kabisa mjini bwana tuna system ya kuishi.
Kwa sasa ndugu yangu mimi bado sielewi. Yaani mimi hapa si ndo nabidi mimi nimekuja kukaa hapa.
Kukaa wapi?
Kukaa hapa kwako wewe.
Uongo, uongo.
Sasa
Kevo uongo. Huo uongo. Huo uongo kaka, haiwezekani hiyo. Hiyo haiwezekani ndugu yangu. Yaani haiwezekani kabisa.
yaani
Yaani haiwezekani kabisa.
umesikia ndugu yangu? Wewe hapa cha msingi mimi ungenifungulia kwanza mlango nikae nipumzike.
Yaani nakuelekeza kitu kimoja, umesikia Kevo?
Nimechoka ndugu yangu.
Haya maisha. Sawa, haya maisha alafu hapa mjini. Mjini asikongopee mtu ukatoka shamba huko una kilo zako 10 za mchele na kuku wako mmoja ukaja kuja ukae miezi 6 mjini hapa. Mjini kila kitu gharama. Yaani bora ungekuwa unatoka shamba, unatoka na nyanya zako, unatoka na viazi vyako, unatoka na mafuta ya kula yako, unatoka na chumvi yako. Unakuja hapa na gesi yako ama na mkaa wako. Unakuja na kibiriti chako. Alafu huo mchele wako sasa unaishi nao na hicho kikuku chako mwezi mzima, sio miezi miwili, unaishi na vitu vyako ulivyotoka navyo shamba. Hapa mjini tunaishi kwa budget. Mimi mwenyewe hapa sometimes unavyoniona hapa napiga ndefu. Mimi hapa hapa niko kwangu lakini napiga ndefu, ndefu kweli kweli. Wewe ukiongezeka unafikiri inakuwaje? Wewe unavyofikiria mimi sitaki kuoa?
Ah.
Wewe unavyofikiria wewe au mimi sitaki kuwa na watoto wengi kama wewe? Sina. Sina, bado najitafuta, bado napambana. Sema umesikia? Saa hizi ile chuma bado haijageuka. Saa hizi chuma ulokuja nayo bado haijageuka. Kwa sababu hapa kusema uishi hivi plain plain unauponza. Wewe ungerudi tu kwanza, mimi nakuja kule. Mimi nilikuwa nakuja mwezi wa 12, mbona tungeongea tu? Mwezi wa 12 ningekuja tungeongea, kila kitu kingeenda sawa.
Sasa
Mimi bwana kwanza nashukuru sana nimekuona. Hilo nimefurahi sana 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 sana. Ni muda mrefu kweli.
ndugu yangu, hivi mama pale aliniambia yule, nenda mjini ila kuwa makini.
Nimeshukuru sana kukuona ndugu yangu.
Sasa ukawa umakini wenyewe, huyu sio ndugu yangu. Ndio maana mimi mwenyewe nashangaa.
Hamna, si ndugu.
Mimi ndugu yangu gani huyu mnene, mimi mwembamba, sinenepi kaa yeye hatuli.
Sisi ndugu basi tu hivi vyakula vya mafuta mafuta kule si.
Nani? Basi sawa ndugu yangu, mimi bwana nashukuru sana.
Eh. Eh.
Acha nirudi nyumbani kwa sababu wewe hapo unaonekana umenifukuza kwako. Yaani wewe unitaki mimi. Yaani nimejaribu kusikiliza mazungumzo yako.
Sio mimi, yani lifestyle ya hapa mjini ndio haikutaki mgeni.
Wewe unitaki kwako. Mimi narudi nyumbani.
Haya kaka.
Lakini
Ndio kaka.
miguu yako itakapong'oka huku mjini usilete kijijini. Na mimi nitakufukuza kama hivi.
Sawa sawa sawa.
We ndugu yangu umenifukuza.
Sawa.
Mimi nikutakie maisha mema ila naenda pasipojulikana.
Sawa, mimi nitasema tu alikuja hapa, tulionana akarudi tena shamba.
Kwa
Hilo mimi nitasema, nitasema hilo.
na mimi sasa nikishakuwa huko sijui kitakachonitokea, na mimi nitawaambia nilienda kwake akanifukuza. Kwa hiyo yeye ndo anajua mimi niko wapi.
Wewe fuata njia ile ile ulokuwa unakuja.